Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo Oktoba 24 mwaka 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na Baba Mtakatifu Beatitude Theodoros wa Pili, kiongozi mkuu wa kanisa la Greek Orthodox, Ikulu jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais amesema kuwa Tanzania imefurahishwa na ujio wa Baba Mtakatifu huyo na kumuomba kuendelea kuiweka nchi ya Tanzania katika maombi yake ya kila siku. Lakini pia amesema tangu kupata uhuru Tanzania imekuwa ni kitovu cha amani na kuendelea kuheshimu umuhimu wa dini zote kupitia ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha amesema viongozi wa dini nchini Tanzania wamekuwa ndio msingi wa amani iliyopo nchini. Makamu wa Rais ameongeza kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za dini hapa nchini kwa kushirikiana vyema na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo, hususan katika sekta ya elimu na afya, hasa katika maeneo ya pembezoni mwa nchi. Na ametaja mchango wa kanisa la Orthodox nchini ambao ni pamoja na ujenzi wa kliniki 90 pamoja na hospitali katika mkoa wa Kagera na shule katika maeneo mbalimbali nchini. Amesema Tanzania itaendelea kushirikiana kwa karibu na kanisa la Orthodox hapa nchini pamoja na dini zingine katika kuwaletea wananchi maendeleo. Na kwa upande wake Baba Mtakatifu Beatitude Theodoros wa Pili, kiongozi mkuu wa kanisa la Greek Orthodox, amesema kwamba amefurahishwa kushiriki mazungumzo na makamu wa rais na kumuomba kumfikishia salamu zake kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amemtaja kama ni mfano wa upendo unaopatikana nchini Tanzania. Na amesema Tanzania ni nchi imara sana ambayo amekuwa akiitaja katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo alipofanya ziara nchini Russia na kukutana na rais wa nchi hiyo Vladimir Putin. Alipoulizwa juu ya nchi imara barani Afrika, aliitaja Misri ikifuatiwa na Tanzania. Amesema uimara wa Tanzania unatambulishwa na uwepo wa watu imara pamoja na fursa nyingi zilizopo, huku ikijitambulisha vyema duniani kwa uzuri wake. Aidha ametoa salamu za pole kufuatia kifo cha hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano Tanzania, na kuahidi kuwa ataendelea kuiombea mema Tanzania na watu wake wakati wote atapokuwa Alexandria nchini Misri. Aidha Baba Mtakatifu amesema kuwa Tanzania imezidi kuongeza idadi ya waumini wa kanisa la Orthodox na tayari wameanza ujenzi wa kituo kikuu cha maombezi jijini Arusha ambacho ndicho kitakuwa kitovu cha maombi katika nchi za Afrika Mashariki. Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates. Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.